Wala hakuna cha Awesu wala Awesu, hakuna cha Ateba.
Ateba.
Yaani leo ni mwendo wa kuwakanda tu. Watu wanajifanya wana rasamani yule
Marastamani ni wengi, kuna Kibu Denis, akina Okejepha.
wale wote wa chumba tu. Wale wote wa chumba. Pale pale tuna vijana. Unajua wazee wa kuua mapema mapema. Kwanza pale kwanza kwenye kikosi. Leo kwanza tutawalainisha maini. Yaani hao watapikwa kama maini ya kuku. Kwanza mwanzo kabisa tutawawekea Dube leo Dube. Ili kwanza wachekeche. Yeye hata akicheza dakika 30 au 40 zinamtosha kwa ajili ya kutoboa kwanza lile tundu. Alafu kipindi cha pili wanajua mchawi wao ni nani, Clement Mzize. Namba 9. Ukija huku nyuma sasa, usiseme baba Chama baba. Hapo tuna Aziz Ki. Mbona atakoma? Hapa tuna Aziz Ki Chama. Sasa pale inabidi kwa ushauri wangu kocha akinielewa, Aziz Ki na Chama inabidi wapishane. Ili ukitoa nondo unaingiza nondo. Maana sisi mchezo unajua kabisa pia Gamondi ni kama draft. Yaani hata beki anaweza kuwa namba 9. Namba 9 akishuka chini beki kaenda kufunga. Yaani utamkuta mzee wa hapa Rokomo Baka mwanajeshi yupo juu. Ukimkuta Joma amepanda ujue huku Aziz Ki kaja kulikaba. Kwa hiyo yani sisi ni mpira tunapoucheza ni kama draft, yani kama tunachanga karata. Kwa hiyo wale tutawavuruga, waulize kilichowakuta siku ile. Walikuwa washazoea mfumo wa Nabi wa kuwatumia mawinga wa pembeni. Siku ile Nabi Gamondi akaja na mfumo mwingine, akasema mimi ni Gamondi, mimi sio Nabi. Kawachekechea pale Zouzoua. Hawajatulia Max Nzengeli. Hawajatulia hapa kuna Khalid Aucho. Hawajatulia hapa kuna nanili. Miaka hiyo sawa na kula tano. Hawajatulia hapa pembeni tuna Dasiri ya Haya basi. Baba. Yao yao. Sasa leo tumeongeza chuma kingine.
Kipi?
Yaani akitoka hapa tuna Boka baba. Hatari yule I say. Yule kama yule na hizi alifungiwa engineer cruiser.
Mfukuza upepo.
Au hizi Hilux hizi. Huyu hapa yule ni engineer cruiser yule. Yaani akifungulia turbo. Yaani mpira anaweza kaondoka nao kutoka Mwanza. Yaani pasi inapigwa Mwanza, yeye yupo da. Yaani dakika mbili nyingi alishafikia mpira. Goli silipo da, ikipigwa cross inamkuta Pacome Zouzoua, Aziz Ki, inamkuta Nzengeli. Aise Nzengeli wewe leo nakuomba radhi, wafunge tu magoli mawili. Kuwafunga mengi mimi naona kama vile utatukosea heshima. Ulishawaumiza sana hawa wana Simba.
Okay, yote kwa yote bwana, hizi ni tambo za kutoka kwa mashabiki. Pembeni yangu hapa ni shabiki wa Young Africans. Bila shaka unaweza ukang'amua kwa kutokana na tambo ambazo anazitoa upande wake ni upi. Kwa hiyo msema ukweli ni dakika 90.
Na leo ngoja nikutajie tu. Na ngoja kwanza nikutajie tu kikosi. Kwa sababu sisi hatushikiki. Yaani wewe huogopi? Yaani leo hapa kocha kama ataingia kwenye mfumo wangu, inabidi kwanza kati ya Aziz Ki na Chama hapo mmoja wao ndo nitakuwa aanze. Na hisi kocha unaniangalia, maombi yangu wewe umeyasikia. Haya, tuje kwa huku na nili hapa namba 9 niwekee tu Dube. Au Dube ukiona namna gani vipi mwekee tu mchawi wao Chapaleke. Maana ile mianzi yake hata ukamati. Hata uwezi ukakamata hiyo. Alafu kitu kingine huku pale namba 8 niwekee mzee Aucho mwenyewe. Alafu namba 6 niwekee pale Mudathir Yahya basi. Na Mudathir Yahya basi kwa sababu ana vijonjonjonjo vingi. Kwa sababu ya mpira wa Yanga ni kama draft. Unaweza ukamkuta hata namba 9, unaweza ukamkuta hata namba 10, unaweza ukamkuta winga, yani ni kivumbi na jasho. Halafu huku pembeni sasa ni nondo nondo. Huku pembeni niwekee Boka kama kawaida yake, kwa sababu hawa si wanawahi kuchoka. Awapelekee moto, yani peleka moto kule kule. Hapo huku pembeni aha, yao yao. Niwekee yao. Huku nyuma sasa niwekee sasa wazee wa kazi sasa. Niwekee mwanajeshi pale na mlinzi wake. Yaani unaniwekea Baka na Jobu. Unaona bana? Umeona hicho kitu? Halafu namba 10 anasimama Aziz Ki au anasimama na nili Chama. Hapo huko pembeni tunajua kilainishi mzee wa kuweka viungo. Maana kwenye samaki bana, wakiwa samaki wabichi